Tambo kwa watoto wa mjini ni kitu cha kawaida sana. Mara nyingi ni watu ambao wamekuwa wakijivunia hata baadhi ya vitu ambavyo si vya kwao au hawana kabisa. Zamani ilikuwa inatumika neno tambo ni kitu kikubwa sana, kwamba anatamba sana, anatamba. Baadaye vijana wakabadilisha akasema anavimba sana na kutengeneza mazingira ya kuvimba kama hivyo. Lakini nowadays imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu wale wavimbaji wengi wamepunguza kuvimba wao, sasa wanawatumia watu, ndio ikazaliwa neno chawa. Sipo huko sana, lakini nimekuja kwenye moja ya topic ambayo Harmonize ameibua kwamba kumbe anapowazungumzia watu anawapa airtime, anawapa nafasi na anawapa muda wa kutrend, kwa sababu yeye asipowazungumzia watu husika ama watu hao hawawezi kutrend kabisa. Ni ngumu kuelewa moja kwa moja hiki anachokizungumza na maanisha nini, lakini iko wazi ukiangalia mifano ya baadhi ya vitu, baadhi ya watu ambao ni kama ameacha kuwazungumzia, utakuja kuelewa hiki anachokimaanisha. Tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye huu ujumbe, then nitakufafanulia ni kwa nini Harmonize ameamua kuyazungumza haya, ni kitu gani kilichoko nyuma ya hiki ambacho amekifanya. Tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, lakini usisahau kusubscribe na kutana on notification. Hatua TV iko nawe sambamba kila eneo. Jambo la msingi ni kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele ili tuende sambamba na kupata kila video yetu punde tunapoiweka hewani. Lakini katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo Hatua TV Instagram, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV. Harmonize jana kupitia Insta story yake aliandika vitu vingi sana, lakini kikubwa na cha maana aliandika, alishare moja kati ya ujumbe unaomuonyesha akiwa na watoto studio, na amesema alirekodi wimbo ambao ni wa dini na unafanyika kuwa msaada kwa watoto hao. Nitakuja na hiyo story hivi punde. Lakini nyingine alisema, na nukuu hapa, alisema hizi ni nyakati za konde. Imefika wakati nikiacha kumzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Akaweka akacheka akasema Mungu amenipa hiyo nguvu na ninajua. So ukitaka kujua hilo, jiulize ni kipi kinaweza kufanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe. Hapo ndo utajua. Lazima lakini pia hujue kwamba kitu ambacho kinaweza kikafanyika mimi nisihusishwe, ujue hicho kitu hakihitaji nguvu kubwa. I'm sure unajua vitu vingapi au watu wangapi nilioacha kuwazungumzia huwasikii tena, na unajua kabisa ni watu wangapi unaowajua kupitia mimi. Lakini vile vile ni star wa kike yeyote yule ambaye nimemzungumzia amekuwa star, na akasema lakini star wa kike mwenye vigezo kama vya kwangu ndio ninayeweza kufunga naye ndoa. Hapa watu wengi wakahusisha vitu vingi sana kwenye hii kauli ya Harmonize. By the way, iko wazi na inajieleza. Recently kumekuwa na kumshindanisha zaidi kati yake yeye pamoja na kaka yake Diamond Platnumz. Lakini pia wanasema mara nyingi hata katika matamasha yao linatajwa jina lake ili mradi tu waweze kutengeneza attention, ili mradi tu waweze kutengeneza nafasi ya kumfanya azidi kuzungumziwa ama ya kumfanya awepo town kwa lugha nyingine. Lakini hapo hapo haimaanishi kwamba Diamond Platnumz hayupo mjini. Yupo mjini na wengi tunafahamu, lakini kwa upande wake anasema huwa wanamuhusisha ili jambo lao liende mjini. Kalithibitisha. Tumeona katika majukwaa tofauti tofauti jina la Harmonize likitajwa, lakini pia wakimuhusisha kwamba ametajwa ndani ya Wasafi Festival ya Songea, litajwa tunavyoelekea Mtwara kwao, lakini pia Sumbawanga. So hii amesema anaijua hiyo nguvu aliyokuwa nayo yeye, na akasemaje, ni jambo gani ndani ya nchi ambalo anataka liende yeye asizungumziwe? Watu hapo wakaanza connect dots kipindi ambacho Kajala anapokea deal, ana sign deal ya deal ambalo kwa namna moja ama nyingine lilichangia ama lilisaidia yeye mwenyewe kuwa katika mazingira fulani hivi ya kupata ubalozi. Mtu ambaye alisainiwa pale alikuwa ni yeye Kajala, lakini anasema tangu ameacha kumzungumzia ni kama amepotea. I mean, mtu ambaye alipewa deal alikuwa ni Kajala, na alipewa ile deal baada ya yeye kumzungumzia. Alizungumza kitu kimoja akasema hivi, ona sasa namna ambavyo watu wanaishi kupitia mimi. Kumzungumzia kidogo tu kapata ubalozi, na ilikuwa ni balozi ya taulo za kike of course, ambayo ilimfanya Kajala pia ajiokotee mpunga wake kinamna fulani. Si hivyo tu, jambo lingine ambalo limekuwa ni kubwa sana kwa upande wake, anasema Tangu amenyamaza hatusikii lolote kuhusu Paula, hatusikii lolote kuhusu Kajala, ambacho ni ukweli, hatuwezi kupinga, hiyo iko wazi, lakini tuna Behind the Glam ambayo ni moja kati ya reality show pekee tulionao kwa sasa Tanzania, kwa sababu ndio ambayo inarushwa, inahusisha maisha ya Kajala. Anasema tangu wameacha kuzungumziana, hiyo pia haitrend. Ni kweli, tofauti na kipindi ambacho Harmonize akizungumza jambo kuhusu wewe lazima liende. Nadhani kitu ambacho Mwamba amejivunia na amesimamia hapo labda ni ubora wake katika mitandao. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na nguvu kubwa sana katika mitandao, anazungumziwa kwa ukubwa sana, na akiamua kushika mitandao ya kijamii basi huwa anaishika. Akiamua kuivuruga Instagram, basi anaweza akavuruga vibaya mno na wote tusiamini kile alichokifanya. Ni miongoni mwa vijana ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi katika mitandao ya kijamii kuliko hata tunavyofikiria sisi wengine. Ni miongoni mwa vijana ambao akiamua jambo lake liende basi ni lazima litaenda kwa mazingira na aina ya kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Si jambo dogo na si kitu kidogo kwa mtu wa kawaida kuzungumzia ama kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na ndio maana yeye mwenyewe anasema kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka ndani yake na ameshakijua. Hivyo basi hayuko tayari mtu awaye yeyote yule kuondoa hicho kitu kwake kirahisi, na kwa kuwa ameshakijua anatumia kama ni njia mojawapo ya yeye kujiimarisha na kujiweka poa zaidi kila uchwao. Sambamba na hilo, kuna watu wamenifuata na kuzungumza kwamba kwenye content zako unapenda kumhusisha Harmonize, ni kwa nini? Sasa hapa ndipo ninapokuja kujibu sasa kupitia hiki alichokizungumza Harmonize. Jamaa ameshajijua na ameshajiwekea engo fulani kwamba yeye katika mitandao ya kijamii ni mtu ambaye atazungumziwa sana. Kwanza ni kutokana na ni aina ya lifestyle ambayo ameamua kuishi, inampa nguvu ya kuzungumziwa zaidi. Aina ya kazi anayoifanya inampa nguvu ya kuzungumziwa zaidi. Lakini si hivyo tu, kitu kingine kikubwa ni namna ambavyo amejiweka na jamii husika. Kwa sababu watu wakitaka kujua Harmonize kafanya nini, ataingia Instagram na ndiko ambako huwa anatumia jukwaa hilo sana. Swali ambalo nakuacha nalo ni kweli kwamba Diamond Platnumz pamoja na WCB wanategemea kutrend kupitia jina lake yeye bwana Harmonize? Kama ni kweli basi mimi na wewe nadhani tunaweza tukajuzana hapa, ni kitu kizuri. Lakini kama ni uongo pia, je, kwa nini Harmonize ameamua kudanganya ama kuongopea umma kwamba bila yeye basi mambo mengine ama mambo zingine haziendi kwa upande wa pili, ile hali kuna uwezekano wakafanya mambo yao, na tunafahamu trending za mitandao kwa upande wa Diamond Platnumz ameanza nazo muda mrefu. Je, unadhani ni kweli ana nguvu zaidi kumzidi Simba kwenye mitandao kwa sasa? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere.